Jumamosi ya tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2024, juma la 12 la mwaka B wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya watakatifu Petro na Paulo mitume. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka Matendo ya Mitume sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 12. Somo la pili linatoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya ya 6 hadi ya 8, aya ya 17 hadi aya ya 18. Na somo la Injili linatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi ya 19. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alienda pande za Kaisari Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa familia ya Mungu, karibuni katika tafakari yetu siku ya leo. Wapendwa, kama nilivyotangulia kusema, leo Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya watakatifu Petro na Paulo mitume. Katika siku hii kanisa linaadhimisha kwa furaha sherehe ya watakatifu hawa wawili ambao ni mashuhuri na walioliunda kanisa katika hatua za mwanzo na kuacha alama isiyofutika katika msingi wa kanisa na utendaji wake. Watakatifu Petro na Paulo wanajulikana kama nguzo kuu mbili za kanisa, taa mbili zinazowaka kwa ajili ya Kristo, zikiangazia njia ya kwenda mbinguni. Watakatifu Petro na Paulo wote wawili walikuwa watu wa vitendo. Walimpenda Kristo kwa dhati na kwa kina. Petro alisulubiwa msalabani kichwa chini miguu juu, kwa sababu alijiona hastahili asulibiwe kama Bwana Yesu.
Mtakatifu Petro alisulubiwa katika mlima Vatikani, mahali ambapo leo pamejengwa basilika la Mtume Petro. Mtakatifu Paulo alikatwa kichwa nje kidogo ya mji wa Roma, pembezoni mwa njia ya kuelekea Ostiense, na juu ya kaburi lake pamejengwa basilika la Mtume Paulo. Wapendwa familia ya Mungu, tunaalikwa na Mama Kanisa kuiga maisha ya hawa watakatifu Petro na Paulo mitume, yaani kumpenda Kristo kwa dhati na kina. Vile vile kuwa tayari kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya Kristo kama walivyofanya hawa mitume wawili. Katika somo la Injili kutoka kwa mwinjili Mathayo, tunaona Petro anamkiri Yesu kuwa mwana wa Mungu. Hii ni baada ya Yesu kuwauliza wanafunzi wake kuwa watu wanasema kuwa yeye ni nani? Wanafunzi wake wanamjibu kulingana na walivyokuwa wakisikia kutoka kwa watu juu ya Yesu. Wapo wengine waliosema kuwa ni Yohane Mbatizaji, wengine kuwa ni Eliya au mmojawapo wa manabii. Yesu anaendelea kuuliza hilo swali kwa wanafunzi wake kuwa, na ninyi je, mnasema kuwa mimi ni nani? Ndipo Petro anamjibu Yesu, anamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anakubaliana na jibu la Petro, na kwa kuwa sio akili ya kibinadamu kulitambua hili, Yesu anampa mamlaka ya kuwa mkuu wa mitume na kiongozi wa kanisa zima. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, tunapaswa kumkiri Kristo kuwa ni mwana wa Mungu aliye hai, na kumkiri Kristo katika maisha yetu ni kuyaishi yote aliyotufundisha yeye, kwani kupitia hayo tunapata mwanga na kuona njia ya kwenda mbinguni. Unapaswa kujiuliza kulingana na mambo unayoyafanya, ili marafiki zako au majirani zako wakiulizwa huyu ni nani, waweze kujibu kuwa wewe ni mtu wa namna gani. Je, hayo mambo unayoyafanya yanaakisi Ukristo wako? Kuwa Mkristo unalo jukumu la kufanya ili mtu akikuona aseme kweli huyu ni mfuasi wa Kristo. Hata ikitokea akiulizwa huyu ni nani, aseme huyu ni Mkristo, kwa kuwa amekuona ukitenda kadiri Kristo anavyotaka utende. Wewe ni mfanyakazi kwenye ofisi fulani. Je, unatenda haki kulingana na matakwa ya ofisi yako? Wewe ni bosi kwenye ofisi yako. Unawatendea vipi wafanyakazi walioko chini yako? Wewe umeaminishwa kitengo fulani ofisini kwenu. Je, unatoa huduma stahiki na kwa uaminifu kiasi cha kwamba wale walioko chini yako wakiulizwa huyu ni nani, waseme ni Mkristo? Unatenda kulingana na Kristo anavyotaka? Basi ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tujibidishe kutenda yaliyo mema siku zote, tukisukumwa na upendo wa Kristo, kwani upendo hujikita katika kutambua mahitaji ya wenzetu, kuwa tayari kuwasaidia na kuwatia moyo wenzetu katika matumaini na matarajio yao. Tumsifu Yesu Kristo.
Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Leonard Abeli Njeke kutoka Jimbo Katoliki la Sumbawanga, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.